Katika taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari, mtazamaji, ni kwamba kituo cha biashara cha China Square kimetangaza kwamba kitasitisha shughuli zake kesho ili kuangazia kwa kina pendekezo la waziri wa biashara Moses Kuria kutaka chuo kikuu cha Kenyatta kusitisha mkataba wa ukodishaji wa kituo hicho.
Na wasimamizi wa China Square wameelezea kuwa wanatarajia kufungua tena biashara hiyo siku ya Jumatatu.
Na kama anavyotuarifu Seth Olale ni kwamba baadhi ya wanunuzi wanapinga pendekezo hilo kutokana na bei nafuu za bidhaa zinazouzwa katika kituo hicho.
Peter Sitati, mfanyi biashara kutoka katikati ya jiji la Nairobi, anasafirisha bidhaa za mapambo alizonunua kutoka kituo cha biashara cha China Square katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Nimekaa na ujanja, nachukua hapa na naenda nauzia huko. Sasa nikifika huko pia mimi naweka kabei juu nimekaa na transport, sijakuja sare.
Unapofika katika kituo hiki cha China Square ambacho kilifunguliwa mwezi uliopita, unakutana na msongamano wa magari yakitafuta maegesho. Mbali na wanaowasili kwa gari ya kibinafsi, wengine wanafikishwa hapa na magari ya umma, teksi na vilevile bodaboda.
I like cheap things. I'm hoping that the prices here are good based on what we are facing in the economy of Kenya.
Kitu yenye inaweza nisaidia mimi isiumize mfuko wangu.
It's quite fair, it's not that expensive.
Lakini iko sawa tu, some are high, some are low.
I heard that the prices here are relatively affordable compared to Instagram.
Tumekuwa na kazi kusema tu kweli, kwa mfano mimi mwenyewe kama familia yangu inafurahia.
Lakini mambo huenda yakabadilika, kwani waziri wa biashara Moses Kuria kupitia mtandao amependekeza usimamizi wa chuo kikuu cha Kenyatta kusitisha mkataba wa ukodeshaji wa China Square na badala yake kuwapa wafanyabiashara wa Gikomba na Makima, Muthurwa na Eastleigh mkataba huo.
Hawafanyi poa. Juu sisi si watu tunanunua kwa wachinku. Mimi nanunua huko China na kama nawauzia huko kabei naweka juu kidogo. Sasa wakiuzia customer wangu huku hapo haileti shangwe.
Tayari kituo cha biashara cha China Square kupitia taarifa kimetangaza kwamba kitasitisha shughuli zote kesho ili kuangazia kwa kina pendekezo la waziri wa biashara Moses Kuria kutaka chuo kikuu cha Kenyatta kusitisha mkataba wa ukodeshaji wa kituo hicho. Miaka michache iliyopita hakukuwa na shughuli tele hapa, lakini tangu China Square kutua hapa, biashara imenoga. Seth Olale, runinga ya Citizen katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Naam, na mimi na imani kwamba tusubiri alafu tutaweza kupata mwelekeo na mwafaka kuhusiana na hilo, maanake kila mtu anavutia upande wake, lakini mbali na